Bwana, kama kuna kitu ulikuwa hujafahamu kuhusu Biamungu Lode maarufu kama Founder TZ ambaye kwa sasa anatamba sana na wimbo wake wa Nitatokaje, wimbo ambao umemfanya kupata shavu kwa meneja wa Diamond ambaye ni Babu Tale. Sasa kitu chenyewe ni kwamba Biamungu Lode kupitia interview aliyoifanya kupitia Wasafi Media hapo jana, baada ya kuulizwa swali kuwa anatamani kufanya kazi na producer gani hapa Tanzania, yeye mwenyewe Biamungu Lode maarufu kama Founder TZ aliweka wazi kuwa anatamani kufanya kazi na producer S2kizzy aka Zombie pamoja na producer Ayo Lizer aka Lizer Classic, kwani ni maproducer ambao anawakubali sana. Vile vile Founder TZ aliongeza kuwa anatamani kuona siku moja producer Ayo Lizer anamfanyia mixing ya wimbo wake, na ukizingatia kuwa Lizer kwenye pande za kumixi yuko vizuri sana na amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu sana na producer S2kizzy, hasa hasa kwenye ngoma mbalimbali ambazo Diamondplatnumz amekuwa akizifanya, vile vile Mbosso, Lava Lava, Zuchu pamoja na wasanii wengi sana. Sasa hii ndoto ya Founder TZ huenda ikaja kutimia hivi karibuni kutokana na ukaribu wa Babu Tale na maproducer hao, na huenda kuwa hata kwenye mipango ya Babu Tale kuhusu kumsaidia Founder TZ ni kuwapa kazi maproducer hao kumtengenezea midundo mbalimbali ambapo Founder TZ atakwenda kuimba nyimbo yake ambayo amekwenda kupewa shavu na Babu Tale, audio moja pamoja na video moja. Mpaka sasa Founder TZ yuko Dar na taratibu zote za kwenda kwa Babu Tale zimeshafanyika. Muda wote kuanzia sasa mipango itakaa sawa juu ya jambo hilo kuweza kutimia hivi karibuni. Sasa sisi kama ZTV tumekuwa tukikuletea taarifa zote ambazo zinahusiana na Founder TZ. Cha muhimu kabisa ni kuweza kusalia nasi na kuweza kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na Founder TZ. Basi ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ambayo itakufanya wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini vile vile usiache pia kulike video zetu, kucomment, vile vile hata kushare video zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikupandishia hapa hapa kwenye akaunti yetu ya YouTube.